Tembelewa ya jamaa yako. Yohana huyu kuna vitu mingi anatufundisha, maisha yake anatufunza mengi sana, lakini kamata hizi pointi tano haraka haraka juu ya maisha ya Yohana. Cha kwanza, kuvuma ya Yohana ilianzia mjangwa. Isaya alikuwa ametabiri juu yake akasema yeye ni sauti ya mtu alalamikaye wapi? Nyikani, yaani jangwani. Cha kushangaza ni kwamba wengi hawapendi jangwa, wengi wanakimbia jangwa, lakini Yohana yeye kwenye wengine wanaliliaka, njoo kwenye Mungu alimvumishia. Mafanikio yako hailingane nafasi ya mzuri. Ile possible ukuwe fasi ya bien na uteseke, mwingine akuwe fasi ya mubaya na asiteseke. Manake haiko fasi njo inaheshimishaka mutu, lakini mutu njo anaheshimishaka fasi. Narudilia, fasi haiheshimishe mtu, lakini mutu njo anapatiaka fasi valeur. Nibaskandalize kidogo. Nani mwanapenda mbingu hapa? Kuko mwanatasikia haya, japo sie wote ni baenda mbingu. Nani mwataenda mbinguni hapa? Unapenda mbinguni juu ya nini? Wona waza tunayependa mbinguni juu ni mbinguni. Tunapenda mbinguni juu ya mwenye iko hako. Maana mbingu haina valeur kama Mungu haiko hako. Mungu akitoka mbinguni, mbingu haina valeur. Valeur ya fasi ni mwenye iko pale. Usisemake nikienda Bulaya ndaheshimika. Unaweza enda Bulaya na unakuwa maibobo, lakini kama uko wa maana, hii Goma unaweza igeuza Bulaya yako. Niko natabiria mtu mwa, haijalishi jamaa ulitokea ndani, Mungu hataona madhaifu ya jamaa juu akuheshimishe, atakuheshimisha malgre fasi ya mubaya kwenye ulitokea. Nigusie jirani umwambie haiko kukua fasi ya bien njo kukua bien. Unaweza kuwa fasi ya mubaya na wenjo na valorize ile fasi. Mungu afanye juu yako kwenye ulikuwa kama hakuna valeur, valeur ionekane kwa jina la Yesu. Njo maana bitu haiheshimishaki. Mwalibambia bitu inaheshimishaka, alibadanganya. Bitu haiheshimishe, lakini mtu njo anaheshimisha bitu. Mfano, hii suti mimi navala hainiheshimishe, mimwe mimi naivala njo mimi naiheshimisha. Kuko bitu tulishasema mingi, utaangalia president kivala kilote ya 100 francs na wewe uvale kilote ya 100 francs, yako ni kapitula, me ya president ni kilote presidentielle. Sijui kama mnanisikia. Manake mwana valorize nguo ni nani? Ni mwenye anaivala. Usiku hapo alipendeza uwazo utatushitula. Haiko kupendeza njo nafanya wa maana, ni wewe njo unaheshimisha nguo. Na hakuna mwe haiko wa maana katikati yetu. Juu ndani yetu muko Yesu. Maandiko nasema aliye ndani yetu ni mkubwa zaidi ya yule aliye katika ulimwengu huu. Mtu asikudharau juu uko wa valeur. Mtu asikushushe juu uko wa maana. Ndani yako muko wa maana, maana yake haukuwake wa bure. Mwatakwambia uko bure, mwambie unadanganyika. Mie niko wa maana sana. Mwatakwambia na kuacha juu hauna wa valeur, mwambie ulidanganyika na ulifanya kosa. Kuniacha yako hainishitule, juu wewe ukiniacha Mungu ataniletea wenyewe batanielewa. Na kama mtu akuelewe usikuamane naye. Usibanane na wasiokuelewa, tembea na wanao elewana na wewe, tembea na wanao tana na wewe. Kama mtu hakuelewe, achana naye, sababu maandiko yanasema watu wawili hawawezi tembea pamoja wasipopatana. Eske mnanielewa?
Niambilie jirani, ile nguo haikuheshimishe, wewe ndio unaiheshimisha. Mwambie Goma haikuheshimishe, wewe ndio unaheshimisha Goma. Sasa angalia vile Yohana alipatia valeur mu desert. Batu walikuwa natoka muvile, bengine banatoka mukapital, banenda fuata Yohana mpaka mjango. Mazingira ya mubaya meju mwenye iko pale iko na kienye banapendaka, bakamtafuta. Wa majusi sasa walifuata nyota ya Yesu. Sasa walipotea adresi, bakaenda kwa mfalme Herode, nyota ikabapotea. Me nyota ilikuwa na bapeleka fasi ya mubaya. Me tellement balijua mwenye nyota ni wa maana, malgré harufu ya mubaya ya fasi, bakaingia pale. Manake kukua fasi ya mubaya yako haiwezi zuiza mtu mwenye alishaona maana yako ashindwe kutafuta pale. Mwanaume mwatakwambia aseme mimi sikupendi juu natokea mjamaa maskini, manake hakukupenda tu. Juu unaweza tokea mjamaa maskini lakini uko na nyota ya utajiri. Mtu asikudharau juu ya kwenye ulitokea, hautabakiliaka pale. Iko siku Mungu atakutosha pale na kukupeleka fasi ya heshima zaidi. Sijue kama mnanielewa. Na ukikatalaka mtu juu hana kitu, uko wa bure sana. Juu siku atapata vitu utasikia haya. Njoo maana mimi sipende tembea na bakunipondea. Wakupenda tu anipende juu si niko na kitu. Mesami nakosa anajipoteza. Wavila kikukuia mwambie aende mbali. Haiko tu wakukula raha na we, lakini magumu haiko na we. Kitu ya pili Yohana anatufunza ni hiki. Hii andika hayo bien. Yohana saa iko na batiza. Sikia vyenye anasema. Katikati yenu kuna mtu msiyemfahamu, lakini ule mtu ni mkubwa zaidi yangu mimi. Umati ya watu benye balikuya kubatiziwa habakukuya juu ya mwenye Yohana iko na bapresente, balikuya juu ya huduma ya nani? Ya Yohana. Me Yohana malgré watu wanamuyalia, anabatambulishia mtu mwingine na anareconnaître malgré munayala hapa juu yangu kuko mwenye hamujue ni mkubwa kunizidi. Eske mnaelewa ile kitu? Kode yake manake nini? Neema ya Yohana haimusukume apinge wengine wa neema. Narudilia. Yohana iko na neema, lakini ana reconnaître malgré niko na neema na watu walinialia, kuko wenye hawajulikane menabo biko na neema ya kutuzidia. Mumaisha ukitaka uendelee, ukuwe najua kama haukuwake wewe peke wa bien, kuko wengine wa mzuri huko nje. Kama uko wakiana, wengine bakiana biko. Kama uko mhubiri mzuri, wengine hawajulikane nabo biko. Na Yohana anatufundisha neema yangu haiwezi nisukuma nipinge mwingine. Wa neema hapinganake. Ukiona mtu anapinga wengine uelewe hana kitu. Wa kitu anaitikaka mwenye iko na kitu. Narudilia, kama uko mu maisha ya kupingana, maana wewe ndio hauna kitu. Mwenye anajua hapinganake. Mwenye iko na kitu hapingake wengine. Na mwenye iko na neema hakuwake déranger na neema ya mwingine. Ukiona mtu anasikiaka wivu kwa neema za wengine, uelewe huyu hana neema yoyote. Wasiokuwa na neema kazi yao ni kutetana, kazi yao ni kupingana, kazi yao ni kusemana mbaya, kazi yao ni kuleta ushuhuda ya uongo kwa wengine. Lakini walio na neema ya kweli huwa wanakubali neema za wengine. Itakuwa ni uchawi ukuwe wa kupinga wengine.
Kama uko mzuri, jua wengine ni wazuri di. Kama uko na nguvu, jua wengine wana nguvu. Nigusie jirani mwambie haiko wewe peke njoo wa bien. Yohana hakupinga neema ya wengine. Ana reconnaître neema ya Yesu. Anasema mimi ni mdogo kumzidia kineema. Sistahili kufungua hata kamba ya viato yake. Nafasi nyingine akasema yeye ainuliwe, mimi nifanye nini? Très profond. Na njo troisième point uandike juu yangu. Maana Yohana anainuaka wengine. Na hii njo probleme watu betunakosa. Tuko na watu wa kutusema mingi. Tena kutusema vyenye hatujui. Lakini hatuna watu wanainuaka kenye Mungu alitia ndani yetu. Inakupunguzia nini kuitika kama mwenzako naye anaweza endelea? Inakupunguzia nini kukubali kama mwenzako naye Mungu anaweza msaidia? Inakupunguzia nini kukubali kama watu wanaweza mpenda yule mwingine? Haiko juu wanakupenda njoo utakuwa unapenda ubomole wengine. Usitake vuma kwa kuwabomoa wengine, lakini vuma kwa kuwatambulisha wengine na kuwanenea mema. Kuko tu watu hata hapa hapa mkanisa iko tayari kutunga bongo na analapa nikufe hata. Ni juu tu basi Mungu ashatutia muneema. Mesiku moto alapaka na njoo vile kichwa na katika. Juu msikuwe na semeana mabongo, mkuwe na itikana bayama. Nigusie jirani mwambie kama basi haunipendi usiniseme mubaya. Niambilia kama haunikubali usitake niharibishie hata na kwa bananipendaka. Kama kuwa na roho ya huruma, itika na mie nipendewe kidogo di. Hatuna bale batu leo. Nakwambia hapa kuko tu mwanawezi jiita rafiki yako nijua uyapata fiancé. Pata tu fiancé. Vyatenda ambia ule garçon mwiko nakupenda. Utasikia anakuambia, anamwambia bali kulogaka ulipotea njia. Njoo mwanamke muliona muigoma yote. Mwenye ni kikoropo ya watu yote. Ulijuae kama ni kikoropo? Manake na wako kikoropo ingine. Acha roho mubaya ya kusemeana bongo, ya kushuhudia uongo. Imeandikwa usishuhudie jirani yako uongo. Mnapojiweka kunena uongo, msifikiri mnapendeza watu. Mnamchukiza Mungu, lakini pia mnachukiza watu. Na unaposema uongo, iko siku na we utavuna, na we watakusemaka hadharani. Narudilia, watakusemaka hadharani. Na nitie mtu moyo, wanaokusema wanasemewaka. Tena wanaposemewa wanasemewa vibaya zaidi. Wanaotangaza madhaifu yako nao madhaifu yao yanatangaziwaka hadharani. Kwa hii kama narudilia, kama haupendi mtu na hauna vya kusema juu yake, nyamanza. Surtout kama haujue mtu usimchafulie, kaa kimya. Yohana aliinua Yesu. Na hii niitie mspirituel. Yohana kuinua Yesu, sikia. Hapa nitakuwa kitu ya ngapi? Ya nne. Akasema pale sasa iko nasema ule hamumjue. Watu yote banaanza ambiana, sie wote tulikia hapa juu ya Yohana. Me kama Yohana tunamuitika hivi, huyu mwenye Yohana iko na tapa ni waye. Unaona kama Yohana katia mroza watu hamu ya kuona ule Yesu. Njoo Yohana anageuka anasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Maana yake Yohana kitu ya ine, kazi yote anafanyaka watu wasimuyali, lakini watu yote waendee Yesu. Nifundishe kama mwalimu hapa. Usikuje kanisani uone watu wamejaa juu wakimbize mbali na Yesu. Lakini leta watu juu bakuye yala humu juu ya Yesu. Angalia, usitumike juu ya kukua chanzo ya vikwazo na kufukuza watu humu. Laana itatembea na wewe. Yohana anatufunza watu wakinijalia, Sitapata utukufu kwao, lakini ile gloire yote ndabadirishe kwenye Yesu iko. Mewe watu mbili tatu bakupende, bakuitike, unajiita king, unaanza tembea. Acha ile utukufu ni wa Bwana, utukufu hayuko wa mwanadamu. Wahubiri wenzangu, hata tuhubiri neema ishuke aye, utukufu tuiachie Yesu. Sie ni watumishi tu ambao Bwana anatumia. Sijui kama mnanielewa. Yohana alidirige watu yote kwa nani? Ambia jirani kuwa analeta watu kwa Yesu. Me Yohana wa leo wale watu yote angebakimbiza basifuate hata Yesu. Maana Yohana anaitika abakie minoritaire, me Yesu akuwe majoritaire. Kuko mwana kuya umu iko tu umu, sa neno iko na hubirio anamunyota. Unasikia vile wanasema bongo pale. Kwa mfano biko afa changizo, si mimi naona changizo iko nafanyika juu ya hivi. Mtu anatasimama bakia, si batazikula. Huko asema batazikula ndiko na vile kanisa iko napendeza. Bo tuongee kweli. Amone kama hapa kunaanza fanana kisasa sasa. Mezamani ilikuwa tu ni agano la kale ya hii kanisa. Hivi ça va. Hivi ça va. Juu sa vitu vitaingia huku kote quand même. Usikuwe umu juu ya kuvunja watu moyo. Kuwa umu juu ya kutia watu moyo, baendelee penda kanisa, bapende Yesu na baende kwa Yesu. Mnajua jua nini Yohana na presente bale watu kwa Yesu? Juu Yohana anajua mimi sina mbingu ya kubatia amu hata bananialia. Mwenye iko na kwa kubabeba njoo ule hata balikia nialia sitabaendeaka Golgota. Mwatabaendea Golgota njoo ule. Usikuwe na bomola watu baende mbali na Yesu na hauna kwenye utababeba. Balete kwa Yesu, njoo mwenye iko na kwenye atabapeleka. Lakini kitu ya mwisho juu ya Yohana leo, na niingie mara mwamu mambo fulani. Yohana kwa kumtambulisha Kristo hivi, tukubaliane kama alisakrifie saison yake, succès yake juu ya Yesu. Je, mnajua kama nabii wa mwisho muagano la kale ni Yohana Mbatizaji? Mnajua vile nabii wa mwisho muagano la kale ni Yohana Mbatizaji. Mtu mmoja ataniambia nabii wa mwisho muagano la kale, mbona yeye alitambulisha Yesu na ni wa muagano jipya? Ndugu zangu, agano la kale na Yesu alizaliwa muagano la kale, alikomalia muagano la kale, miujiza yote alifanya ni muagano la kale. Agano jipya ilianzia kumsalaba. Mnanisikia? Agano jipya inaanzia wapi? Eske mnanielewa? Sawa. Sasa Yohana Mbatizaji huyu anasakrifie succès yenye alikuwa nayo, renommée yenye alikuwa nayo juu ya Yesu. Kama ametambulisha Yesu na jisakrifie, sacrifier gloire na honneur ya huduma juu ya Yesu. Juu Yesu ni ndugu yake, ndugu yake propre, si mnakumbuka? Deux, juu njo kazi yenye Mungu alimpatiaka. Mission yake ilikuwa aandalie Yesu njia. Sasa juu amefanyizia Yesu hivi, Yesu hangekuwa na viwili vitatu vya kumfanyizia. Yesu alipaswa bakia tu na kitu mwa kufanyizia Yohana, ni kumwambia merci kubyoto umenifanyizia. Eske mnanisikia? Mesa Yohana, ukisoma sa Yohana 1:36, Biblia inasema Kesho yake Yohana alipoona Yesu akipita akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Mungu ananisikia? Asema nusu ya wanafunzi walikuwa na Yohana wakaacha Yohana wakafuata Yesu. Yohana kabakia bila hata disciple mumoya, alors que yeye alikuwa grand prophète. C'est que Yohana alipenda watu yote wafuate Yesu. Kitu moja tu Yesu alipashwa ambia Yohana, merci ndugu yangu kunivumisha na kuniachia kiti. Juu ulikuwa mwaminifu ku mission yako, umenitia gisi nilipashwa ingia. Na saa yenye Yesu anatambulishwa na Yohana, mbingu zikakuwa wazi, njiwa, Roho Mtakatifu akaingia katika ua na akakuya tua juu ya Yesu, na Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tangu pale habakuwa nasema tena Yohana. Lisolo ya ba Petro na ba Andrea. Andrea anakutana na Petro ase, tumeona mwanaume. Nadhani Petro anasema Yohana, se hapana, kuko jamaa moya Yohana alibatiza, mbingu zilisema juu yake. Depuis tuko na Yohana, mshasikia mbingu inafunguka? Eske ushasikia sauti ya Mungu? Sie tulisikia juu ya ule jamaa. Maana Yesu kama banaanza muongea bien, ni juu kuko mwenye alimpresente. Nataka niambie mtu moya, usisahau wake mwenye alikutendea mema. Narudilia, usisahau wake mema yenye mtu alikutendea. Kumbuka mazuri yenye mtu alikutendea kuliko umuumize, mshukuru. Yohana ikafika juu mtu ni mtu, akaingia muerere moya muhuduma yake, akatoka mjangwa akaenda jifanya conseiller wa makuple na ye ni célibataire. Akaingia mdomene yenye haiko yake, na ile ndio ikamuingizisha mprison. Niambilie jirani, siku utaingia mubye haiko vyako utajiuisha. Niambie célibataire anze conseiller ba Maria, taba conseiller nini? Tuko pamoja? Yohana mbele sana ingia mprison, Yesu amemaliza batizwa, mnakumbuka kama kafaa 40 jours mjangwa, si vile? Sana maliza maombi yake, amekuwa tenté na shetani, si akaingia mwekalu akasoma Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu, kwani amenipaka mafuta kwa ajili ya muvile, kwa ajili ya, na akasema kutangazia uhuru wafungwa. Sasa Yohana anaingia mprison, anasema alisema tatufungula si ba prisonnier, manake mie sitakawia huku tena, kama iko na vuma ni juu yangu, manake sitakawia huku. Yesu hakwenda tembelea Yohana na mikate zeiko iko nazidisha, hakutumaka hata mkate mwa ku prison baende ona Yohana. Eske Mungu ananisikia kabisa? Yohana naanza tesekea mprison, Yesu amujali, haende tembelea ndugu yake cousin wake Yohana. Na kama basi amtembelee sa cousin, akumbuke kama leo niko navuma juu Yesu akaanza jikutana 6000 personnes biko naye banaume 5000 4000, bale wote kawa wanamfuata ni juu Yohana alimpresentaka, me hakwenda tembelea Yohana na kwenda mprison. Nadhani haiandikwe me nadhani kwa walikuwa wanambia vie, mbona uende ona Yohana? Mkae kimya, mwachane na Yohana. Hapa kwenye Yohana iko questions zikakuwa mingi sana. Sasa nilifanyaka makosa kumtambulisha au pale, nadhani Yohana kaanza jisemesha mingi mingi, huu ndugu ni ndugu yangu kwanza, kama leo anavuma si ni juu yangu mie, kama leo niko namuita Rabuni si ni juu mimi njo nimtambulisha mie, hawezi kia nitembelea hata sa cousin yake, si akwe reconnaissant basi kuye nilimfanyizia ile siku Yordani mimi namtambulisha. Banafunzi mbili bakakia mtembelea Yohana. Ba Yohana ya zamani balimwacha bakafuata Yesu.
Banakia sema bo, hata Yesu haone Yohana, acha sisi tutoroke Yesu. Apres Yesu kufanya miujiza ya ule mjane wa Naini kumfufulia mtoto, bale bajamaa bakatoroka Yesu, bakaenda tembelea vie maître wao, anaisha gonda, kaambia mzee unateseka se sana. Njo akabauliza habari ya Yesu, ase evie ulitupresentaka mtu wa ajabu, miujiza zenye iko nafanya, nakwambia leo leo amemaliza fufula garson moya hivi wa mjane we, tena ule ni garson wa pekee. Yohana akasema kweli? Asi si mimi nakulapia na tumemwacha anachoka na ikala. Yohana akamwambia mwende niulizie hai ni yeye au tungoe mwingine. Mterme ingine kama angekuwa yeye angekumbuka sacrifice yenye nilifanya juu yake na anakuya niisaidia. Njoo binafikia ba mingi mukanisa haukosaki. Juu ya Mungu ulishaacha zambi, juu ya Mungu ulishaishi na amani na watu wote. Kama ni kutoa unatoa, kama ni kuomba unaomba, utakaso unaishi, unasaidia mayatima, yote unafanya, lakini saa yenye magumu inakupata unaita Mungu kimya. Anakuwa saa mwenye hakuhangaikia hata. Ulishakomala, ulishafunga macho kubya mingi, uko na beswe ya ndoa, lakini kila mwana kukuiaka ni wa aventure, unamkatala. Mais juu Mungu akuletee wa kufariji hakuna. Unajiuliza, huyu ni Mungu tu au kuna kwa Mungu mwingine? Yohana na batuma wakaenda wakakutana Yesu anaikala juu Yesu alikuwa anachoka. Wakamwambia, mzee, tumeonana na mzee Yohana. Ah, nani alibambia mwende kule? C'est vieux ametupatia message yako. C'est yae. Sasa anasema tukuulize ni wewe au tuchunge mwingine? Jibu ni nini? Mumwambie Yohana ni mie, si ni vile? Au mumwambie haiko mie, achunge basi mwingine. Ole abaambie vile. Kabambia mchunge muone. Alikuwa anachoka, maana neno ya Yohana namtumika kwa sababu vile namtia nguvu. Akauliza, wafungwa muko? Sasa tuko hapa baba. Mfunguliwe. Vipofu muko? Tuko, muone. Aseme akafanya miujiza mingi sana. Kisha akaambia baba ndugu, mmeona vile mimi nafanya? Ase ndio, njoo vile mwende elezea Yohana. Niwaambie namaanisha nini? Njoo sio naomba Mungu kitu, unajua Mungu atanijibia hivi. Mimi anakujibia vya kukukwaza. Unaomba Mungu, badilisha mume wangu, Baba nakuomba bwanangu aokoke. Unasikia salama muona sema hapa Mungu amemubadilisha. So unafika kunyumba mangumi, sure na vimba. Unaona Mungu amekujibia contraire ya yenye ulimuomba. Inafikaka. Muniambie. Kisha Yesu akamwambia msiishie tu pale, na mwambie Yohana, heri mtu asiyenikwazikia. Heri mtu yule ambaye mimi si kikwazo kwake. Papa Yesu, tuongee kweli. Ni juu nakuwa na raison, mais Yohana atakwazika tu. Saa yenye wanafunzi wanarudia kwa Yohana iko. Yohana anasema amewaambia asevye acha. Yesu tulifika na choka. Sato tulimwambia juu yako ikakuwa sana pata nguvu. Amefungula wafungwa. Yohana anaona iko na makamba. Mbona na mimi niko mfungwa? Amefanya miujiza na anasema usikuwe na mkwazikia. Yohana akasema mwende pia. Attention, nifungule parenthèse. Yesu yeye iko na raison. Tuko pamoja? Yesu yeye iko na raison, juu anafaa kila kitu.
Kwa wakati wake. Metuambiani kweli, mwalikutendea mema, haiko mzuri mrudishie mabaya. Siku yote Mungu atakuwa anakuletea watu wazuri. Omba Mungu akusaidie basi regretake juu ya nini walikutananaka na wewe. Lakini bakikuwa na kukumbuka, bashukuru Mungu kukukutanisha nao. Nadhani njo baraka kubwa sana. Tatizo duniani tunakutana na wale ambao tutajuta kwa nini tulijuana nao. Tusidanganyane, inalumizaka wakati ulisumbuka juu ya mtu, balikutukana juu ya mtu, balikucheka juu ya mtu, lakini ukakangamana naye, ukafanya nguvu juu aheshimike, abadilike, aendelee. Lakini leo juu amefika mbali, anakuwa wa kukulumiza, anakuwa wa kukuvunja moyo. Ni kama anapatia waliokuwa na kukataza sheria. Inalumaka sana. Na usikuwe miongoni mwa wanaorudisha mabaya kwa mema walitendewa. Kuwa mtu wa kurudisha mema kwa mema. Na kama walikutendeaka mabaya, wewe usiwarudishie mabaya, waombee Mungu na uwasamee bure. Lakini usikuwe mu magrupe ya kurudisha mabaya kwa walikutendeaka mema. Inaluma. Tujue tuko na roho ya nyama yenye inaweza nungunika, inaweza fadhaika. Muniambie, Yohana alibakia na kikwazo yae, manunguniko yae. Haukie mtembelea Yohana sa ndugu yako, simtembelee basi sa mwenye alikuvumisha. Chose drôle, Yohana kakufa tena, nakufa aye kafie mwe kanavala kanacheza na akavala. Kisha mfalme anasema unanifurahisha, lomba vyote unataka. Oleka lombe vya maana, kakenda uliza mamake conseil. Mamake asefie wangu, jaribu ya hivi nyumba yetu ni ule Yohana, useme tu batuchilie kichwa yake kusahani. Unajiuliza kama kichwa taikulishia maragi, kama taikulishia bugali, mimi sijui. Unaona kama uko tu watu babaya. Ça c'est très fort. Kuko watu babaya. Yohana iko mprison, mais mwingine anawaza tu bamuuie na mprison bakate kichwa yake. Kuko mtu tu mwenye anakuchukiaka, hata uko nateseka, anapenda kuongezea mateso ya kukumaliza. Mungu atuokoe na kututenga na watu wale. Sijui kama mko nanielewa. Hapa mwalipaswa consoler Yohana ni nani? Me Yesu anakia mconsoler. Yohana bakakata kichwa yake, ikabakia kusahani bayama. Sa nadhani Yohana alikufa na kichwa iko visirani moya sana, kufa kudunia, akaenda kuwa prisonnier tena kule Hades. Juu hapa Yesu hayapanda Golgotha. Maana kudunia alikuwa prisonnier, anafika kule Hadesi, anakutana ba Abrahamu iliko ba prisonnier kule, anakutana ba Yakobo, anakutana na walikufa kufa hapa nyuma nyuma, Yesu alikuwa hayabaokoa. Bien. Lazaro amefufuka, si Yesu ndio anamfufula. Meona probleme njo hii. Kufufuka ya Lazaro, alifufuka na mwili yenye alikufa nayo. Lazaro akakuwa na deni ya kukufa tena. Sasa siku alikia kufa Yesu alikuwa hakuwe tena kudunia. Munaona? Maana mpaka leo Lazaro anachunga parapanda njo ataonana tena na Yesu. Eske mnanielewa? Manake ba Lazaro ni banani? Njo wale bakuya kuya mu bya Mungu abayafanyizia Mungu bya grave, Mungu anawasaidia. Mekesho tena batapata problem. Juu bakumbukiwe na Mungu ni miaka. Njo maana hata Lazaro balimtendea, mimi siko kubya Lazaro. Lazaro abakie na baraka yake. Mie niko kubaraka ya Yohana. Yohana sasa mwenye Yesu alifaa sambla. Yesu alimsahabu. Ikafika siku moya, shetani anaingia Yuda Iskarioti, akauzisha Yesu, bakabana Yesu. 9h bakampandisha Golgota, bakampiga misumari. 12h giza ikakuya kudunia. Seli enea 15h. Yesu alisema maneno saba de 9h à 15h. Mwile maneno kwa alisema Uwasamehe kwani hawajui walitendalo. Ya pili akasema, mwana tazama mama, na we mama tazama mwana. Ya tatu akasema, leo leo utakuwa na mie paradiso. Ya nne akasema, nina kiu. Ya tano akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ya sita akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ya saba akasema, yote oh, sana sema yote imekwisha. Mbele ile neno itimilike, ile neno ikaangalia nono, yote haiyakwisha. Kukafanyika vitu ine: tremblement de terre. Ya pili ase pazia la hekalu likapasuka vipande mbili. Ya tatu aseme miamba ikafunguka. Ya ine na makaburi kafanya nini? Ase na mili mingi ya watakatifu ikafanya nini? Question yangu ni Yohana iko mwabo haiko mwabo? Manake nini? Yesu aliacha Yohana juu sata mfufula afufuke na mwili ya utukufu. Sijue juu ya nini uliwaza Yesu amekuacha. Mungu asahabu wake mwenye anatembeaka naye hawezi kusahabu. Alipatia Lazaro baraka, wewe yako itakuwa ni baraka Yohana. Mtu mwanipe amena nifungule. Question ni hii. Lazaro alifufukaka na mwili yaye si ya zamani. Me Yohana anafufuka na mwili yaye ya utukufu. Lazaro salifufukaka hawezi vuka kibambazi. Me Yohana mwe balichelewesha sana fufuka, hata banatia kibambazi ana transperce loi yote ya mipaka. Yesu aiangushe, haitakubana. My God, iko sa mtu anisikie. Sijue kama niko naongea na mtu hapa. Niko naongea na benye balichelewa lakini bakabakia baaminifu kwa Mungu. Mungu hakukusahabu, alikuacha juu akutendea ya maana kuzidia benye balikutangulia. Mtu mwaseme mimi nataka baraka ya Yohana. Kila mwenye bilikawia, Mungu akukumbuke sasa leo. Mungu akutendee sasa leo. Leo ndio siku yako ya kupona. Leo ndio siku yako ya kushuhudia. Leo ndio siku yako ya kuendelea. Leo ndio siku yako na we ya kupanuka. Balazaro banaweza hesabia makuta lakini watazikosaka tena. Lakini ba Yohana banabakia crise. Siku Mungu atababariki habatapata tena crise. Niko naongea na mwenye aliteseka miaka, mwisho ya mateso na itangaza juu yako leo. Natangaza mwisho ya kilio leo, na mimi natangaza mwanzo ya kicheko. Natangaza mwisho ya misère. Niongee nisiongee? Niulize, Lazaro alifufukana nani? Alifufuka bangapi wakati ya Lazaro? Me Yohana akufufuka yeye peke. Yohana alifufuka na milliardaire Salomo, akafufuka na patriarche Abraham, akafufuka na mfalme Daudi. Banakuya pamoja. Halalalala. Mungu sata kukumbuka, atakutananisha na watu wakubwa. Narudilia, atakutananisha na watu wakubwa. Niko naongea na waimbaji ambao mnajua imba, pengine banakuyaka wanavuma, wewe hauyavumaka. Mmekumbuka wale hawavume tena. Fasi yako iko na saa utavuma, hakuna mwenye atakushusha. Saa utaendelea, hakuna mwenye atakurudisha nyuma. Niko nasikilika sisikilike? Nifungule tena. Herode alikataa kichwa ya nani? Balikataa Yohana nini? Alifufuka bila kichwa. Niulize, alifufuka bila kichwa? Dunia ilimunyang'anya kichwa, mbingu ikampatia kichwa ingine. Kenye dunia ilikunyang'anya, Mungu atakuletea kia maana zaidi. Oh la la, sijue kama niko naongea na nani, lakini mtu wa imani atanipa amina tatu kubwa, na Mungu anampatia vya maana. Na mimi naidécréter kama mtumishi wa Mungu, baraka ya Yohana ianze na we magharibi ya leo. Mwile uchuruzi yako, tembea na buchuruzi Yohana. Mwile fiançailles, pata mariage Yohana.
Niko naongea na wenye waliteseka miaka mingi juu ya Yesu. Leo mwisho ya mateso yako, leo mwisho ya machozi yako, leo mwisho ya kukataliwa. Kama Balazaro mpaka sai, Mungu akubariki mama. Kama Balazaro mpaka sai bangali na chunga. Yohana yeye hana tena vile. Yohana filme ilishaisha zamani. Nigusie jirani mwambie kwa heri mateso. Niambilie yeye kwa heri magonjwa, kwa heri mikoshi, kwa heri kushambuliwa. Hii ni sezo ya Yesu kutukumbuka. Akukumbuke magharibi ya leo. Niko nasema akukumbuke magharibi ya leo. Sayuni muko na heri, Mungu anakumbuka Sayuni leo. Wengine watasema ni dawa, utawaambia hatujagusa dawa. Tulipata baraka ya Yohana. Kumbe vilikawia juu Mungu atupatie vya kukawia sana. Angalia kwa waliolewaka leo ni badivorce. Mewe Mungu alikuacha uyaolewa juu saa utapata mariage. Hakuna kikatachezea bwana yako, hakuna kikatachezea bunyumba yako. Mungu alikukawisha mkupanga, kumbe alijua bebiko na jenga, wenjo aliko na jengea. Mungu atakubariki na unabadeloje. Nani Yohana iko hapa aseme wakati yangu ni leo? Na ikuwe leo kwa jina la Yesu. Narudilia, ikuwe leo kwa jina la Yesu. Wewe mwenye unasimama, Mungu akusimamishe mara saba na akuinue. Narudilia, akuinue. Patia watu saba mkono, waambie sie tuko kwa Yohana. Mwambie usinicheke juu nilisabulika. Mungu alifanya sambla juu sasa nitendee zaidi ya baba alinitangulia. Oh la la, nasikia Bwana kuwapatia baraka Yohana leo na hakuna mwenye atabashusha. Hii fujo haiko juu ya machi ya Barca Real. Hii ni juu ya victoire ya Yohana wa maisha yako. Pokea yo! Pokea yo! Tuko na Mungu mwenye anaonekana kasa vile alitusahabu. Niambilie jirani, jirani usijije juu ya maisha yangu. Haiko juu na niona mkamateso njoo ndabakia nateseka. Yesu alifaa samla juu sasa nikumbuka nisitesekake tena, juu sasa nitendea nisili yake tena, juu sasa nikumbuka nisisabuli wake tena.
Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana.
Baraka Yohana uko wapi?
Yesu ni Bwana.
Angalia jirani yako mwambie unapenda ukwe Lazaro au Yohana? Mie niko kwa Yohana. Na wewe uko kwa nani? Bwana watendee kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia mbingu ziwatendee kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia ziwatendee kwa jina la Yesu.
Amen.
Niko na regrete na mwenye alikucheka. Niko na regrete na mwenye alikukimbia. Akasema kabwera weye hautafanyaka kitu.
Hallelujah.
Uliumbiwa juu uteseke. Uliumbiwa juu ya kuziakiwa. Uliumbiwa juu ya kushindikiza wengine. Kumbe alikuwa hajue plani ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya maisha yako. Na ile plani ni ya kutendea zaidi ya waliokutangulia.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana aizihirishe juu ya maisha yako tena leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Afariji maisha yako katika jina la Yesu. Mungu hawezi tusahau.
Hallelujah. Yesu ni Mwokozi.
Wamtumainiao Bwana hawasahabiki na Mungu. Mungu huwakumbuka.
Yesu.
Simama kwenye huko.
Hallelujah.
Nadhani hii furaha yako igeuke maombi yako ya jioni ya leo. Mungu aone hii furaha na kurudishe nayo kwa jina la Yesu. Nataka udeklare, sema na mie katika jina la Yesu. Mie Narcisse Lukogo, sema jina lako.
Narudia na Baraka Yohana. Siko tena mubya kuchunga. Leo leo historia ya maisha yangu inabadilika. Mungu wa CEPAC Sayuni
Ake Sayuni.
Leo
Leo
vyenye vilikawia
yenye vilikawia
tunarudia navyo.
Tunarudia navyo.
Nataka tu ushangilie ya folie na ikuwe mbingu kuleta.
Yenye vilikawia narudia navyo.